السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwelekee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Watukufu wa Islam, leo hii sisi tupo hapa katika masjidi hii, Masjidus Sabirin. Lengo letu ni kubainishia umma kuhusu madhara ya shirki na mambo yote ambayo yanayotokamana na shirki, ikiwemo uchawi, kupiga ramli, mambo ya vipande, mambo ya mazingaombwe na mengine yanayofanana na hayo, katika kuelezea aina zake na hukumu zake na athari zake. Na kabla sijaanza mada yangu, niseme tu kwamba tumevamiwa katika haya masiku ya karibuni na watu ambao wao walikusudia kwa makusudi kueneza upotevu wao huu katika mkoa wetu wa Kigoma, jambo ambalo limepelekea watu wengi kuwafuata na kuwasikiliza, na natija iliyopatikana au inaendelea kupatikana kwanza ikawa ni kuzurika kwa kupata mabalaa zaidi, lakini pia kuibiwa mali zao. Na haya sio mambo yaliyojificha, bali ni mambo ambayo yapo wazi, na wafanyaji wa mambo haya wanafanya kwa kutangaza hadharani, kwa kupita na mabango na maspika na mfano wake. Sasa nini jukumu letu sisi maduati? Jukumu letu sisi maduati ni kuhakikisha tunawatahadharisha umma na kuwaonyesha uhatari wa jambo hili, kisha aangamie atakayetaka kuangamia baada ya kuwa tumeshabainisha, na awe hai atakayetaka kuwa hai baada ya kusikiliza ubainifu huu. Mada yangu mimi ni asihru anwa'uhu wa ahkamuhu wa atharuhu. Moja kwa moja naingia moja kwa moja, taelezea uchawi, aina zake, hukumu zake na athari zake, zile athari za uchawi. Waqafa al-Islam min as-sihri mawqifan hasiman. Uislamu kama inavyofahamika katika Qur'an na Sunna ulisimama na huu uchawi msimamo mgumu sana. Fasadda kulla tariqin yuaddi ilayhi, ukawa umezuia kila njia ambayo mtu anaweza akaifuata ikamfikisha katika huo uchawi. Miongoni mwa njia hizo, Uislamu ukaharamisha Watu kujifunza uchawi, ukaharamisha watu kufundisha watu uchawi, ukaharamisha watu kumaris, yani kutekeleza ule uchawi, kufanya uchawi. Maana lidhararihi, tena kukatazwa huko au kuharamishwa huko ni kwa sababu ya kuzuia yale madhara ya uchawi. Wa hasman limaddati alkhurafa an tatasallala fi uquli almuslimin, na kwa sababu ya kuzuia ile athari ya ukhurafi isije ikapenya katika akili za Waislamu. Fa tu'attiluha an at-tafkiri sahih, uchawi ukawa utaharibu mtu kutoka katika fikra sahihi kuja katika fikra zisizokuwa sahihi. Sasa uchawi kama alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tariqun lilfasadi wa sababun lidharari baina alibad, ni njia ya uharibifu na ni sababu ya madhara baina ya waja. Uchawi unaharibu jamii na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa na maslaki ya uchawi wanadhuriana wao kwa wao. Kadhalika uchawi huo fauka dhalika huwa sababun lilkufri billahi subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wal khuruju an dinihi wa shar'ihi, na kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ulikuwa ni utangulizi wa masala mazima ya mambo ya uchawi. Kabla ya kuingia ndani, ni lazima tuanze na taarifu sihir. Nini maana ya sihir kilugha na nini maana ya sihir ki istilah, kisheria? Asihru fi lugha, sihir katika lugha, sarfu shay'i an wajhihi, ni kukigeuza kitu kutoka katika sura yake. Sarfu shay an wajhihi, kugeuza kitu kutoka katika sura yake. Ama sihru katika istilahu shar'i, ameyasema maneno haya al-Imam Ibn Qudama rahimahullah akisema, as-sihru azaimun wa ruqa wa uqadun yu'athiru fil qulubi wal abdan. Ni azaim na ruqa, maazimio, makusudio na maneno. Yule anayesema anakuwa amekusudia kitu fulani, kisha maneno hayo yanaathiri nyoyo na yanaathiri viwiliwili, yanaathiri nyoyo, kumbadilisha mtu aliyekuwa anampenda mwenzake amchukie, mpaka mtu kumchukia mzazi wake aliyemzaa, kumchukia mke wake au mumewe, na mambo mengine yanayofanana na hayo, baada ya kufanya sihiri ya aina hii. Akawa mtu ataumwa au mtu atakufa au atatengana na yule aliyekuwa anampenda na mambo yanayofanana na hayo. Haya maneno kayasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala. Kadhalika ameleta taarifu nyingine al-Imam Abu Bakar Ar-Razi rahimahullah, akasema kullu amrin khafiya sababuhu, yani maana ya sihir, Kullu amrin khafiya sababuhu wa takhayyala ala ghairi haqiqatihi wa yajri majra at-tamwihi wal khada'. Uchawi ni kila jambo ambalo khafiya sababuhu, sababu yake imejificha, sababu yake imejificha. Wa takhayyala ala ghairi haqiqatihi, na jambo ambalo limekuja likadhihirika katika njia au sura isiyokuwa ya uhakika wake. Karatasi mtu akafanya uchawi likageuka katika dhahiri ya macho kuwa ni 10,000 au 20,000 au 30 au 2,000, 3,000, 4,000 na mfano wa hayo. Hiyo ni nukta ya pili. Nukta ya tatu, yajri majra tamwihi wal khada, na ikapita katika ile njia ya udanganyifu, katika njia ya udanganyifu, katika kukiona kitu kinyume na vile ambavyo kilivyo katika hali yake. Wanawachuoni wanasema, miongoni mwao Sheikh Muhammad bin Saleh ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema wachawi hawabadilishi uhakika wa jambo vile lilivyo. Kama wangekuwa wanabadilisha uhakika wa jambo lile lilivyo, basi hali zao zisingekuwa hivyo. Lakini wanachokifanya ni kuyabadilisha macho yako yaone kinyume na uhakika na uhalisia wa lile jambo, lakini jambo lenyewe linabaki kama lilivyo. Jambo lenyewe linabaki kama lilivyo. Ala hal, katika taarifu hii pia tunaona hii ni aina pia ya uchawi. Mtu akawaita watu kisha akawakusanya pale, akaanza kuwaeleza maneno, baada ya maneno yale akawatolea kitu katika sura isiyokuwa yenyewe, wao wakaona tofauti na vile kitu kile kilivyo. Hii ni taarifu ya Imam Abu Bakar Ar-Razi rahimahullah ta'ala. Na tofauti ya hizi taarifu mbili, marejeo yake yanarudi kwamba kila moja katika hizi taarifu inaegemezwa katika madhhab tofauti na madhehebu nyingine, kama hawa madhehebu yao wana arifu uchawi katika taarifu hii na hawa wana arifu uchawi katika taarifu hii, lakini zote hizi zinaingia katika hukumu ya uchawi ambao ni haram na ambao ni kufuru, wal iyadhu billah. Naam. Ama kauli ya kwanza ambayo ni kauli ya Ibn Qudama rahimahullah ta'ala, kauli hii ndiyo kauli sahihi na ndiyo kauli ya ahli sunnati wal jamaa, ambayo Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ameeleza akisema wasahihu anna sihra lahu haqiqa wa bihi qata'a al-jumhur, na sahihi kwamba uchawi una hakika, uchawi una hakika. Na kauli hii ameikata pia jumhurul ulama wa alayhi ammatul ulama, kama vile al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, yeye ameeleza akisema dhahaba ahlus sunnati ila anna sihra thabitun wa lahu haqiqa, kwamba uchawi umethibiti au ni wenye kuthibiti na una uhakika. Uchawi ni wenye kuthibiti na una uhakika, na kwamba mchawi anaweza akafanya kitendo kisha athari yake ikampata yule mashhur biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na hili limetokea hata kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akatumwa Jibril kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mawaidhatain, na akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila anaposoma aya anafungua zile kamba ambazo zilizokuwa zimefungwa kwa kupulizwa mpaka anamaliza sura mbili, akawa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amepona kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ahlus-Sunna wal Jamaa kauli yao iliyokuwa na nguvu ni kwamba uchawi una uhakika na unadhuru kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unadhuru kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dalili za kuthibitishwa kwa uchawi kwamba upo na unadhuru kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kauli ya Allah katika Suratul Baqara aya 102. Suratul Baqara aya ya 102 ni aya mashuhur na maarufu. Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah fayata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Aya hii inathibitisha hilo kwamba watu wakati wa Nabii Suleiman wali wafuata au waliyafuata yale yaliyokuwa yakisemwa na mashaitani katika ufalme wa Suleiman. Na Suleiman hakukufuru, bali mashaitani ndiye ambao waliokufuru, waliokuwa wakiwafundisha watu uchawi. Halu shahid ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa amethibitisha kwamba kusoma uchawi na kusomesha uchawi ni kufuru. Kusoma uchawi na kufundisha uchawi ni kufuru. Walakinna shayatina kafaru yuallimuna nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut ila akhir al-ayat. Kwa hiyo wajhu dilala min al-aya anna Allah akhbara fiha anna lisihri atharan mahsusa, kwamba Allah ameeleza ndani ya Qur'ani kwamba uchawi una athari tena zenye kuonekana, zenye kuhisika, ambazo zinafahamika katika ulimwengu wetu huu, kama vile atafriq baina almar'i wa zawjihi, mambo ambayo yanaonekana mtu kuachana na mumewe. Kadhalika pia uchawi una madhara ya moja kwa moja. Uchawi una madhara ya moja kwa moja ambayo hupatikana baada ya mtu kurogwa, ambayo hupatikana baada ya mtu kurogwa. Na siku zote tunaona watu wakipatwa na hayo madhara, wakipatwa na hayo madhara, wakiwa ima ataacha kazi alikuwa anaipenda ndio inaendesha familia yake, au mtu alikuwa anapenda kukaa na watu pamoja akajitenga, ipo aina ya uchawi huo. Au mtu alikuwa anawasikiliza wazazi wake akaanza kuwaasi, ipo uchawi wa aina hiyo, wa mashabaha dhalika, na mfano wa mambo kama hayo. Sasa binana ala dhalik, kwa kuzingatia hilo, Baada ya kueleza aqida al-sunna wal jamaa na kauli ahl-sunna wal jamaa katika sihir, kwamba al-sunna wal jamaa tuna amini na tunathibitisha kwamba uchawi una athar, tena atharu mahsusa. Lipo kundi ambalo lenyewe linakataa kwamba uchawi hauna athar katika makundi ya watu wa bid'a, ambao watu hao ni Mu'tazila, kama alivyonukuu maneno haya imamu wao Al-Qadhi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili. Yeye anasema inna sihra fi al-haqiqati la yujibu al-madarra li'annahu darbu min at-tamwihi wal-hila, kwamba uchawi katika uhakika wake haudhuru, yani haupelekei madhara, haupelekei madhara, isipokuwa ni sehemu tu ya tamwihi, ya kubadilisha kitu hali yake au kuleta hila, kufanya hila, kukifanya kitu fulani ambacho watu walikuwa wanahisi kitakuwa kitu fulani, basi wakati huo huo wakiwa wanaona kitoke katika sura nyingine ambayo sio ile ambayo watu walikuwa wanaifahamu. Kama vile pia alivyonukuu Imamu al-Maturidiyya au Imamu al-Maturidiyya Abu Mansur al-Maturidi katika madhehebu hii bid'a, pia akasema wal aslu anna al-kahanata mahmulun aktharuha ala al-kadhibi wal mukhada, asili kwamba huu kohani mara nyingi sana inaelemea sehemu kubwa katika al-kadhib wal mukhada, uongo na udanganyifu. Wasihru ala tashbihi wat takhyil, ama uchawi wenyewe umeegemea sana katika mambo ya kushabihisha au kubadilisha kitu kutoka katika halisi yake kutoka katika sura nyingine. Wazi? Na hizi nukta ni nukta za msingi, kwa sababu wengi katika wanaodai Uislamu, sawa, halafu wakawa yataatauna bisihri na wakaifanya hiyo ni kazi miongoni mwa kazi zao, msingi wao ni pale walipofuata baadhi ya akwali za wanawachuoni wao katika akida ambazo zenyewe hazikuwa kali sana katika kutahadharisha jambo la ukohani na jambo la uchawi. Umeelewana? Ambapo ni kinyume na ulama al-sunnati wal jamaa. Hapa hata kama baadhi yao walikuwa wanaona kwamba uchawi haufai sababu una madhara ya wazi, lakini hawakuwa wanaona kwamba madhara yenyewe ni makubwa, labda tu madhara yake katika upande wa kudanganya, katika upande wa kutapeli, katika upande wa kuchukua visivyokuwa vya kwako, mashbaha dhalik, na mfano wa haya. Na Ibn Hazm rahimahullah ta'ala akawa amestadili na haya ambayo yaliyotangulia kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kisa cha Musa na Firaun, qawluhu fa idha hibaluhum isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Yani Musa alikwenda kukutana na wale wachawi wa Firaun. Wachawi wa Firauni wakawa wametupa fimbo zao na kamba zao. Watupa zile kamba zikageuka nyoka, ikawa zinaonekana kama zinatembea, na zile fimbo pia. Kwa hiyo anataka kusema al-Imam Ibn Hazm kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akhbara anna amala ulaika as-sahara inma kana takhyilan la haqiqa, hakika kazi za wale wachawi ilikuwa ni kubadilisha tu khayali, kubadilisha kamba kuwa nyoka na wala si uhakika. Wazi? Kamba kuwa nyoka, fimbo kuwa nyoka, la wala si uhakika. Walistidlalu bihadhihi alayati madfu'un, lakini kutolea dalili jambo hili, kukataa kwamba uchawi hauna uhakika ni jambo tu la khayali na kadhibu wal khidaa. Hili linazuiliwa na kurejeshwa nyuma na kutokukubaliwa. Vipi? Idh laysa fiha anna as-sihra la yakunu illa min qabili at-takhyil, bal ghayatu ma tadullu alayhi al-aya anna sihra as-sahara fi zaman Fir'aun walladhi waqa fi dhalika al-mawtin kana min dhalika al-qabil. Aya hii tunairadi mafuhumu yake kama alivyoleta al-Imam Ibn Hazm kwamba humo hakuna dalili kwamba eti uchawi hauwi isipokuwa kwa takhyili na khidaa na kadhib, bali takhyili na khidaa na kadhib ni aina miongoni mwa aina za uchawi, kama jinsi wanavyofanya watu Lake Tanganyika hapo katika baadhi ya nyakati, kama wanavyofanya watu uwanja wa center hapo, Community Center, kipindi hiki nadhani bado wanaendelea au wamemaliza katika siku mbili tatu, wakikaa hapo wakiwaonyesha watu baadhi ya miujiza kwa kuwafunga macho yao, kisha baadaye wawaibie pesa zao na mfano mambo kama hayo. Sababu wale wa zamani walikuwa wanafuata khiri na khidaa na kadhib, lakini hakukuwa na uchawi na hakukuwa na hiki kitu cha pili cha kuwaibia watu pesa. Lakini wa sasa wanafanya haya lengo lao ili waweze kufikia katika kujipatia kipato, sababu yukaddimuna almabaligh, wanatanguliza pesa wao, wanakodisha magari, wanakodisha maspika, wananunua mafuta, na wanaweza kutengeneza stage ile ya kusimama pale, mfano hayo, labda wanaweza akaweka viti, kukodisha meza, mfano, kisha baadaye wanachukulia mamilioni ya mali kwa baadhi ya watu ambao wameathirika na jambo hili, au kwa watu ambao hali zao zimetanguliwa na kabla ya hawa walioko sasa hivi. Kama kuna watu tayari walikuja wakawabwagia mashakil katika mashayatini, kisha wakabaki na hayo mashakil. Akija mtu mwingine anawaita katika uwanja akiwa anadai kwamba kuondoa vile vitu, watakwenda haraka mno. Kwa hiyo ghayatu ma fahimahu al-Imam Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, mwisho yale aliyofahamu Ibn Hazm ni kwamba aya ile imezuia au imetafsiri kwamba uchawi unaishia katika maana ya takhyil na kadhib, ule udanganyifu na kiini macho, la, isipokuwa uchawi wa zama zile za Firaun ulikuwa ni uchawi wa hali hiyo ambao Musa alayhi salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo wa kuushinda ule uchawi. Akamwambia, tupa fimbo yako hii, itageuka nyoka, itakula zote hizo. Na mwisho wa siku wakabaki wametahayari na wote wakasema amanna bi rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Hii ndiyo hali. Nukta inayofuata baada ya kuelezea taarifu ya uchawi na hali za watu katika masala ya kufahamu uchawi katika upande wa kuathiri au kutokuathiri kiuhakika, tunaingia moja kwa moja katika aina za sihiri na vigawanyo vyake, anwa'u sihiri wa aqsamuhu, vigawanyo vya sihiri na aina zake. Sihiri au uchawi umegawanyika sehemu nyingi sana. Nadhani ningesimama hapa Nikatoa mudakhala mpaka magharibi, kisha nikaendelea na muhadhara baada ya magharibi. Karibishe Sheikh wetu Sheikh Abu Anas Abu Bakar Ibn Umar Magambo aje aweke taaliki na mudakhala hapa. Tafadhali mashia, kisha tutasali na baada ya sala tutaendelea na anwa'u sihiri wa aqsam inshallah.